Au kuna kitu unataka niongeze? Sitajibu memorandum hapa. Unajua hiyo, wacha tuipeleke haya leo.
Tuko wote.
Hawa ni viongozi wa health workers, viongozi ya wafanyikazi kaunti ya Lamu.
Currently tuko na maabara sita ambayo yamefungwa kaunti ya Lamu. Baada ya kaunti ya Lamu ilete afya kwa wananchi, inaondoa afya kwa wananchi, kwa sababu kufunga maabara inachukua muda mmoja kutembea mahali pengine, aende akafanywe vipimo vya maabara, kisha ndio arudishe majibu kwa daktari.
Hatuelewi ni kwa nini imefika wakati contract ya UHC imeisha ndio wakakuja na mambo ya grant na dora yote imewekwa pamoja. County za Council of Governors wamesimama upande huu, Ministry of Health wako hii upande ingine. Saa hii tunavyoongea contract ya UHC imeisha, na kwa kweli kama sio ile intervention ilichukuliwa na Ministry of Health chini ya Waziri wa Afya Aden Duale, saa hii hawangekuwa na salaries.
Tunashangaa kwa nini Coast nzima Lamu peke yake ndio kaunti ambayo haijasign CBA ya clinical officer, na tunashangaa ni kwa nini kaunti mzima Lamu County ndio hatujaweza kupata kusign career guidelines of the clinical officer na kuimplement. Sasa hiyo kizungumkuti ambavyo tumeweza kuzungushwa imetusababisha tuweze kuhusisha County Assembly ili waweze kututatulia hii shida, na kulingana venye mambo inaenda bado tuko kwa mgomo mpaka tuweze kupata njia mwafaka.
Kwa sababu ni jukumu yetu. Ukiangalia standing order, ukiangalia katika katiba, si kuomba, lazima tuishughulikie. Na mahali kuna shida, provided kisheria umekubalika kupewa, ikiwa ni hiyo promotion umekubalika, kuna pesa ambazo ziko arrears, kuna yule ambaye anapaswa kwenda kusoma, na hakuna hii mambo ya kusema huyu atapewa promotion hatapewa, hiyo ni lazima.